Na mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakiweza kumpa mkono wa pole afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ndugu yetu Ahmed Ally ambaye siku ya leo amefiliwa na mzazi wake wa kiume, namaanisha baba. Na hapa tupo makaburini maeneo ya Yombo kwa ajili ya kuweza kumhifadhi, na tayari watu wameshafanya jambo la kumhifadhi ndugu wa marehemu. Hivi sasa wanaelekea nyumbani tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya taratibu nyingine, lakini umma umekuwa ni mkubwa sana, watu wamejitokeza kwa wingi kama wanavyoona. Lengo ni kuweza kumsapoti meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ndugu Ahmed Ally. Baadhi ya viongozi ambao wameshiriki yuko mwenyekiti wa bodi ama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ndugu wa Almas Kasongo, lakini pia wapo viongozi mbalimbali wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini. Yupo Mheshimiwa Rais Dr. Wallace Karia, lakini pia baadhi ya viongozi ikiwemo mwenyekiti wa mpira wa miguu DRFA mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya viongozi wengine, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula, lakini pia na viongozi mbalimbali. Hao baadhi ya viongozi ambao nimetoka kukuambia hapo, Almas Kasongo na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakimpa mkono wa pole ndugu Ahmed Ally, na mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi. Huyo ni Dr. Mohamed Khamis ambaye amevalia uzi wa Tanzania. Huyu ni Pasi Milio Simba Ulaya, pamoja na mashabiki wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki tukio hili kubwa la mazishi ya marehemu babake mzazi na msemaji wa CAF Ahmed Ally. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Waarabu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na Waswahili tunasema kwa tafsiri hiyo kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kutoka hapa makaburini Yombo jijini Dar es Salaam, naitwa Khamis Junior, kwenye mitambo ni Michael Isaya. Bye bye.
Mambo ya aina mbili kama ilivyo katika Qur'ani, hakuna kitu chochote ambacho Mungu amekiumba katika hali ya umoja. Akitamka kwamba kuna mwanamke atataja na mwanaume, na akitaja mbingu kuna ardhi, kila kitu ametaja na kinyume chake. Sasa wewe mwenyewe ndio unayetakiwa ujichagulie, aidha unapita katika njia iliyonyooka au njia ambayo imekunja. Hiyo umepewa wewe mwenyewe. Lile la kukujalia uhai na afya analo wewe mwenyewe, la kukuongoza kupita njia iliyo sahihi ni wewe mwenyewe. Wengi tumekuja hapa kuja kuzika, na kwa bahati mbaya wengine hatukuwahi kumuona marehemu huyu, lakini maisha aliyoishi yeye mwenyewe ndiyo yamepelekea leo kwa nasaba za watoto wake na watu walioishi nao kwa wema, aliofanya nao kazi na ujirani mwema, imekuwa ni hadithi nzuri na sote tumekuja kumzika mzee wetu. Sasa tujiulize, kila mmoja wetu ukitoka hapa, ni maisha gani ambayo unaishi kuhimiliana na wenzio ambao unaishi nao jirani au umeshirikiana nao? Nadhani hiyo ndio jambo kubwa na la msingi. Tunashukuru uongozi, Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia amekuja hapa na viongozi wengine. Tuna mwenyekiti wetu wa DRFA ambaye naye pia amekuja kushiriki, lakini pia tunaye mtendaji mkuu wa bodi ya ligi yupo hapa, Bwana Almas Kasongo. Tunaye mwenyekiti wa zamani wa Simba mzee wetu Ismail Rage Aden Alhaji, lakini inategemea na saa, Alhaji inategemea na saa. Kwa hiyo niseme waadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.